Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na mpango wa bajeti wa wizara ya taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza mwaka mmoja tangu ashike nafasi ya kuongoza nchi yetu. Katika kipindi hicho tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya sheria. Naomba niungane na waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu kuendelea kumwombea rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, nawapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri katika kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa na Bunge na kupata ushindi wa kishindo. Kuchaguliwa kwako kunaonyesha imani kubwa walionayo wabunge ya kuliongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa. Aidha, nimpongeze Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge, kwa kuchaguliwa kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile niwapongeze mwenyekiti wa kamati ya kudumu wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, makamu wenye viti pamoja na wajumbe wa kamati hizo kwa ushauri na maelekezo ambayo yamewezesha wizara na taasisi zake kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Shangai, mbunge, kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa wabunge hawa watashirikiana na wabunge wengine katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuongoza wizara hii ya Katiba na Sheria. Ninaahidi kuendelea kuitumikia nafasi hii kwa uaminifu na uadilifu ili kuwaletea maendeleo wananchi na taifa kwa ujumla. Aidha, namshukuru na kumpongeza kwa dhati mtangulizi wangu Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge wa Kibakwe na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kuiongoza wizara hii kwa umahiri. Vile vile nimpongeze Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 bunge lako lilipoteza waheshimiwa wabunge ambao tulikuwa nao katika bunge hili. Wabunge hao ni Mheshimiwa William Tate Olenasha aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro na Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Rukwa. Hivyo naomba nitumie fursa hii kutoa salamu zangu za pole kwako wewe binafsi Mheshimiwa Spika, bunge lako kwa ujumla, ndugu wananchi wa majimbo husika waliopoteza wapenda wao. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, wizara ilitunga sheria ya usuluhishi sura ya 15 na marekebisho ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya daawa sura ya 33 na kanuni zake. Sheria hizi zinasimamia utoaji wa huduma ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala za usuluhishi, upatanishi, majadiliano na maridhiano.
Hadi kufikia Machi 2022, jumla ya wasuluhishi 192, wapatanishi 106, waendesha majadiliano 37 na waendesha maridhiano 23 walisajiliwa na kupatiwa vyeti. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2021 hadi Machi 2022, mahakama ilikuwa na jumla ya mashauri 241,793. Kati ya mashauri hayo, mashauri 178,877 yalisikilizwa na kuhitimishwa. Aidha, mahakama inaendelea na mpango ya kuboresha matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya kuhitimisha usikilizwaji wa mashauri mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha miundombinu ya utoaji haki, mahakama ilitekeleza miradi 37 katika ngazi mbalimbali za mahakama. Hadi kufikia Machi 2022, miradi hiyo imefikia katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 9 hadi wa 11 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa kuna uwazi na uhakika katika huduma za mahakama, mahakama imeanzisha kituo cha mawasiliano na wateja ambacho kinafanya kazi masaa 24 kila siku. Lengo kubwa la kituo hicho ni kuhakikisha wananchi kwamba endapo hawajaridhika na huduma za mahakama au wanataka kutoa pongezi au maoni, fursa hiyo ipo. Mawasiliano ya simu ya kituo hicho ni nambari 0752 500 400. Barua pepe ni maoni@judiciary.go.tz. Huduma hii inatarajiwa kuanza kutumiwa na mahabusu na wafungwa kuanzia mwezi Mei 2022, lakini pia na wananchi wote wenye uhitaji huo. Natoa wito kwa Watanzania watumie fursa hii muhimu kutoa mrejesho au maoni kwa uongozi wa mahakama ili kuboresha mnyororo wa utoaji haki nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa sheria za nchi zinakwenda na wakati na zinaakisi sera na vipaumbele vya serikali kuhusu maendeleo katika nyanja za siasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, mazingira na teknolojia. Miswada ya sheria iliyoandaliwa na kupitishwa kuwa sheria zilizofanyiwa urekebu na zilizotafsiriwa kutoka lugha ya Kiingereza kuwa Kiswahili zimeonyeshwa katika ukurasa wa 11 na wa 12 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara imeendelea kushiriki na kutoa ushauri wa kisheria katika majadiliano mbalimbali ya mikataba ya kibiashara, mikutano ya kimataifa, ya kikanda na ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Wizara iliendelea kuratibu shughuli za upelelezi wa makosa ya jinai, kufungua na kuendesha mashauri ya jinai mahakamani. Mashauri ya jinai yaliyoendeshwa katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 yameonyeshwa kwenye ukurasa wa 13 hadi wa 15 katika hotuba hii. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendelea kuiwakilisha serikali na taasisi zake kwenye mashauri ya madai na usuluhishi kwenye mahakama na mabaraza mbalimbali ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kuratibu masuala ya kisera yanayohusu kukuza, kulinda na kuhifadhi misingi ya haki za binadamu na uratibu wa utoaji wa misaada wa kisheria. Kazi zilizofanyika na mafanikio yaliyopatikana yameelezwa katika ukurasa wa 16 hadi wa 18 katika hotuba hii. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Kabidhi Mkuu imeimarisha shughuli za usajili wa matukio muhimu ya binadamu na takwimu za vizazi, vifo, ndoa, talaka na watoto wa kuwasili, ikiwa ni haki ya msingi wa utambuzi na upatikanaji wa takwimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kazi zilizotekelezwa na mafanikio yaliyopatikana yameelezwa katika ukurasa wa 21 na 23 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa kushirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria ilikamilisha taarifa 4 za tathmini ya utekelezaji wa sheria ambazo zinahusu mifumo ya adhabu mbadala, sekta ya utalii, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Kwa upande wa adhabu mbadala, sheria zilizofanyiwa tathmini ni pamoja na sheria ya magereza sura ya 58, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, sheria ya makosa ya uhujumu uchumi sura ya 200, sheria ya huduma za jamii sura ya 291, sheria ya bodi ya msamaha sura ya 400 na sheria ya ukomo wa adhabu sura ya 90. Vile vile tume ilifanya tathmini ya sheria ya utalii sura ya 65, sheria ya wanyamapori sura ya 283, sheria ya mbuga za wanyama sura ya 282, sheria ya makumbusho ya taifa sura ya 281, sheria ya hifadhi ya eneo la mamlaka ya Ngorongoro sura ya 284 na sheria ya Malikale sura ya 333. Mheshimiwa Spika, Tanzania imeendelea kushirikiana na mataifa mengine katika kupambana na kusimamia kurejeshwa kwa watuhumiwa wa uhalifu katika nchi walizofanya makosa. Wizara kwa kushirikiana na wadau imeandaa mkataba wa urejeshaji wa wahalifu na ushirikiano katika masuala ya mashauri ya jinai baina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kenya. Wizara ilipokea na kushughulikia maombi 5 ya kuwarejesha wahalifu wa makosa ya jinai waliokimbilia nchini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha watumishi wa sekta ya sheria wanakuwa na ujuzi na weledi wa kutosha katika kutimiza wajibu wao kwa ufanisi, Wizara kupitia Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto imeendelea kuratibu na kutoa mafunzo endelevu na elekezi ya kimahakama kwa watumishi wa mahakama na wadau wa sekta ya sheria nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Taasisi ya Mafunzo ya Uanasheria kwa Vitendo Tanzania imeendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa mafunzo ya uanasheria kwa vitendo. Katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, taasisi imedaili jumla ya wanafunzi 1507 na imetunuku vyeti kwa wahitimu 293 wanaostahili kusajiliwa kuwa mawakili na kufanya idadi ya wahitimu waliopata mafunzo kupitia taasisi hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007 kufikia 7561. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara umeonyesha katika ukurasa wa 6 hadi wa 39 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 wizara ilipanga kukusanya maduhuli kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 672 596 elfu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia Machi 2022, jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 18 laki 4 na 50 elfu na 528 zilikusanywa. Mchanganuo wa maduhuli yaliyokusanywa na kila fungu la wizara umeonyeshwa ukurasa wa 40 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Katiba na Sheria iliidhinishiwa na Bunge jumla ya shilingi bilioni 231 milioni 693 laki 745 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, wizara ilipokea shilingi bilioni 194 milioni 115 laki 559 elfu 872, sawa na asilimia 84 ya fedha zilizoidhinishwa katika mwaka wa fedha 2021/2022. Mchanganuo wa fedha zilizopokelewa kwa kila fungu la wizara umeonyeshwa katika kiambatanisho H cha hotuba hii. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika wizara ni pamoja na kuimarisha mfumo wa utoaji haki nchini kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika uandishi wa sheria na shughuli za utoaji haki mahakamani. Kuongezeka kwa wigo wa mfumo wa utoaji haki kwa kuwezesha mawakili wa serikali kuanza kutoa huduma za uwakili katika mahakama za mwanzo.
Kuimarisha mfumo wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama kwa kutumia njia mbadala ambazo ni majadiliano, maridhiano, upatanishi na usuluhishi. Kuendelea na matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama na uandishi wa nyaraka za kisheria ambao umeongeza uelewa wa sheria kwa wananchi na hivyo kurahisisha upatikanaji wa haki kwa wakati na kwa gharama nafuu. Kuunganishwa kwa mfumo wa wakala wa usajili wa ufilisi na udhamini na mahakama ambapo imerahisisha uhakiki wa amri za mahakama kupitia njia ya mtandao. Maelezo ya kina kuhusu mafanikio yaliyopatikana yameonyeshwa katika ukurasa wa 42 na 45 wa hotuba hii. Aidha, changamoto za utekelezaji wa majukumu na mikakati ya kutatua changamoto hizo imeonyeshwa ukurasa wa 44 hadi 45 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano mzuri uliopo kati ya washirika wa maendeleo ikiwa ni pamoja na Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Shirika la Umoja wa Mataifa la Kuhudumia Wakimbizi UNICEF, Shirika la Umoja wa Mataifa la Wanawake UN Women, Umoja wa Ulaya EU, Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Uingereza FCDO, Mahakama ya Uingereza, Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, LSF, TAWLA na Chama cha Mawakili wa Tanganyika TLS. Wadau wengine walioshiriki katika kuleta mafanikio ya wizara ni pamoja na kampuni ya simu ya Tigo ambayo imeipatia ofisi ya kabidhi mkuu simu janja 1046 kwa ajili ya usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 katika mikoa mitatu ya Mwanza, Rukwa na Katavi, na hivyo kufanya jumla ya mikoa iliyopokea simu janja kwa ajili ya usajili kufikia mikoa 22. Inatarajiwa kuwa kampuni hiyo itaendelea na kutoa msaada wa simu janja kwa ajili ya usajili kwa watoto katika mikoa minne iliyobaki ambayo ni Tabora, Kigoma, Kagera na Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 676 201 elfu ikiwa ni maduhuli ya serikali. Maduhuli yatakusanywa katika kila fungu la wizara yameonyeshwa katika ukurasa 49 na 50 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022/2023, wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 272 milioni 768 laki 278 elfu na 800 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 207 milioni 700 na laki milioni 703 laki 708 elfu na 800 ni za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 65 milioni 68 laki 5 na 70 elfu ni miradi ya maendeleo. Mchanganuo wa makadirio ya bajeti kwa mafungu ya wizara ni kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 52 hadi wa 50 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wa wizara na taasisi kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia katika kutekeleza majukumu ya wizara. Hakika ni kutokana na ushirikiano huo nimeweza kusimama leo hii mbele ya bunge lako kuelezea mafanikio, mipango na mikakati tuliyokuwa nayo katika kuwahudumia wananchi. Hivyo kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Godfrey Mizengo Pinda, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Bi Mary Gaspar Makondo, Katibu Mkuu, Dr. Hatib Malimi Kazungu, Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Profesa Ibrahimu Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mwenyekiti wa Tume ya Utumishi na ni mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Jaji Dr. Mheshimiwa Mustafa Mohamed Sian, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na Katibu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama. Mheshimiwa Wilbert Martin Chuma, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Bwana Sylvester Anthony Mwakitaru, Mkurugenzi wa Mashtaka. Bwana Gabriel Pasco Malata, Wakili Mkuu wa Serikali. Bi Angela Kemanzi Anatori, Kabidhi Mkuu na Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini. Mheshimiwa Jaji Mstaafu wa Mahakama ya Rufani January Henry Msofe, Mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria. Bwana Kasimir Sumba Kiuki, Katibu Mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Matthew Muina Mwaimu, Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Bwana Patience Kilanga Mtwina, Katibu Mtendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Dr. Paul Faustin Kiwelo, Mkuu wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Dr. Benhaj Shabani Masud, Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo, Mkurugenzi na watumishi wote wa Tanzania, watumishi wote wa wizara ya taasisi zake. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Jaji Mdem na Jaji Masaju kwa kuweza kushiriki nasi katika shughuli hii ya leo. Aidha, nawashukuru familia yangu ikiwa ni pamoja na mke wangu Bibi Flora Ndumbaro na watoto kwa ushirikiano wanaendelea kunipatia kwa kunivumilia na kunitia moyo wakati ninapokuwa natekeleza majukumu yangu ya kulitumikia taifa. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, naomba nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kuwashukuru wapiga kura wa jimbo la Songea mjini kwa kuendelea kunipa ushirikiano katika shughuli za kuleta maendeleo ya jimbo letu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.